Kosa lake, basi mwisho anafunguliwa mbwa. Wale mbwa wana njaa, walimfanya nyama ghafla. Bado polisi wameongezewa kesi nyingine, ya kwanza jaisha, ya pili hiyo hapa.
자,
Kwa sasa namtafuta mtu alihusika na vifo vya watu zaidi ya watatu. Huyu mmoja wa nne hawajajua kama amekufa ama yuko hai.
범인은 한 명일 수 있다는 거야.
Atakuwa ni mhalifu mmoja tu anafanya yote haya.
그게 범인의 내적 욕망이 또 다른 자아를 만들어낸 거지.
Ingawa anajionyesha kwamba anatetea haki, lakini kwa upande mwingine anavunja sheria.
지금 남아있는 모든 모순된 증거들이 말이 돼요.
Sasa muda si punde anapata simu.
어.
Ndio
그 미친놈이 새 영상을 올렸어요.
wanasema ukichaa ameposti tukio lingine tena kwenye mtandao.
하고 있어요.
연결돼.
Hebu tuonyeshe kaposti nini tena. Aka connect sasa, kashafanya tukio lingine akaposti. Yaani kishafanya tukio anaposti. Kaposti tukio lingine. Anaposti tukio, kunaonekana kuna mbwa mbwa afu nyuma ile maiti iko pale. Yule binti ashamalizwa.
이제 알겠네요.
Unaona eh?
방식.
Kwamba muuaji anafuga mbwa.
개 사육장이었어요.
Tena mbwa wakali hao.
인근에
Maeneo ya shambani shambani.
정확히 조사된 자료는 없습니다.
Mtu hawezi kufuga mbwa wengi namna hiyo akakaa mjini, lazima kuna mahali amewatengea sehemu.
지금 못 들려.
Leo. Sasa kati yule mabinti wawili Sonwo pamoja na Mioni, Hansono pamoja na Miona, walikuwa wenyewe wako wamegawana kazi. Wanamfuatilia jamaa mmoja repair wa kompyuta ambao walisikia anakaa maeneo haya. Sasa baada ya mawasiliano akajua anakaa hapa, basi wanataka kupata mawili matatu ambayo ingeliweza kuwasaidia katika hii operation yao wafanikiwe kwa uhakika zaidi. Walifika katika nyumba ya fundi repair. Anaishi hapa. Basi wakagonga mlango. Anaitwa Bwana Kim Min-so. Kim Min-so.
안에 없는 것 같아요. 설마 여기까지 왔는데 아무도 못 만나고 가는 건 아니겠죠?
Wanasema sasa kama vile hakuna mtu, lakini pia inawezekana hajaenda mbali.
켜져 거예요.
Na tumetoka mbali, hatuwezi kuondoka, lazima tumsubirie. Ngoja mimi nikatoe taarifa kidogo.
그러니까 조심해.
Mio akaaga kwamba anatoa taarifa, anaenda kupiga simu kuwapa taarifa walikofikia. Kwa hiyo mwenzake abaki hapa, huenda hajaenda mbali, basi waendelee kumsubiria.
식용 거래하는 사이트를 찾아냈어요.
Haya. Wakati huo kule Nana naye anafuatilia, akagundua kuna yani kwa sababu mtu anafuga mbwa wengi namna hii lazima atakuwa na mawasiliano na makampuni ya kuuza vyakula vya mbwa. Alipata kampuni moja inauza vyakula vya mbwa, wakajaribu kuchukua aina ya wateja ambao wamekuwa wakija mara kwa mara kununua vyakula vya mbwa. Sawa, hizi ni taarifa za miaka kadhaa za huyu mfugaji wa mbwa au wafugaji wa mbwa.
다시 1차 합격한 이후에 쭉 기록이 없다가.
Unaona, yani wako fresh, yani wanafanya upelelezi kwa kila namna. Huyu anagusa huku, anagusa huku, anagusa huku, ili mradi kupata majibu sahihi.
그렇다면 법에 대한 비정상적 집착이 일어날 수도 있겠네요.
저희 프로파일과 가장 근접합니다.
하지만 영상 속 인물하고는
Sasa kulingana na hii video iliyoko hapa, hebu tuitazame vizuri ya video iliyouploadiwa.
어?
Sasa wakati anazidi kucheki, jamaa akaona kitu. Hebu ngoja kwanza. Mkuu mtazama hii. Hizi ni taarifa za Kim Min-so. Kim Min-so ambaye ndo binti walikwenda kule kumfuatilia. Na mkubwa anakumbuka walimuaga yo pamoja na mwenzake kwamba anakwenda kumcheki Kim Min-so.
있었습니다.
Mmoja katika listi ya wafugaji wa mbwa Kim Min-so yupo. Ni repair wa kompyuta, lakini pia katika majina ya watu ambao wanafuga mbwa yupo. Si ndo kabidi yawapigie simu. Sasa huko Miyoyo anachunguza chunguza nyumba sasa ya Kim Min-so ambaye wenyewe walikuwa wanajua ni repair tu, kumbe yuko kwenye listi zote. Ni repair, lakini vile vile anafuga mbwa. Kwa umoja kwa moja wakampata kujua ndo huyu basi.
Maana yote matukio yote mawili yanamhusu. Kwanza walihisi atakuwa ni mfundi wa makompyuta, sasa pia wakahisi ni mfugaji wa mbwa. Sasa yote yanamhusu. Binti wakati anamsubiri mwenzake arudi, anasikia mchakacho ndani. Mio naye amehisi kitu kwa huku nyuma, akaacha kile kilichomleta akaanza kuchunguza. Akafungua dirisha moja. Alipochungulia huko ndani alikuta kompyuta kibao. Wakati bibia wanamuita Hansoyoni naye kapita kakuta chemba fulani kama mpango hivi. Kaingia. Baba ameingia mahali ambapo sipo. Huyu ndo mhusika mkuu, huyu ndo Nyambisi. Sasa sauti zinasikika mbili, yani kama baba na mtoto. Walipofika binti Hansoni anakuta tayari hajakasa mbwa hao. Kaikuta ile maiti pale. Mioni naye akiwa hana hili wala lile, alipewa rungu ya kichwa, kazimishwa. Sura mtu sionekana freshi. Wakati kule Hansoni naye anakutana na madogi, ni shughuli nakwambia. Polisi walipogundua huyu repea wa kompyuta ndiye pia ni mfuga mbwa, wakajua moja kwa moja lazima wamkamate wamhoji maswali. Wanakuja lakini wamesha too late. Mabinti wale walikwisha tangulia mapema. Kimbembe kimewakuta mzee, si mchezo. Si mchezo mzee, polisi wanaingia kwa makini. Wanafika na kuta mbwa wa kwanza amededi. Una nini tena?
움직이지 마.
We!
하사오 씨,
Akamba tulia Sono. Hansono tulia.
하사오 씨, 저요.
Ni sisi Yanjani. Sonua. Jamani tena polisi anaambia hapana, msijali. Vipi hujaumia? Binti ambaye niko salama, sina tatizo. Sasa ile ndo tayari maiti yashamalizwa. Vipi?
우리도
Mmegundua nikimsonua? Namba ndio. Ndo repair computer. Miyongi? Miyongi yuko wapi? Miniyongi kashatekwa kule siku mingi sana. Wanarudi kumtafuta Miniyongi lakini Miniyongi hayupo. Jamaa alipojua polisi wamemvamia, kafanya jambo lingine la kutisha mno. Haya. Polisi wakasachi nyumba yote, kona zote, chumba hadi chumba.
이미 차를 뜬 것 같습니다.
Inaonekana jamaa ameshaondoka, ni kweli. Kawasha gari moja kubwa sana. Anama veni. Wakati wakamteka wale askari polisi wa NCI. Miniyongi yuko ndani ya gari lake. Anatembea. Panapambazuka siku ilifuata. Binti akahamishwa akaletwa katika chumba kingine tofauti kabisa. Miyongi akaletwa sehemu nyingine tofauti. Si alizimika jana night, kwa anakuja kukurupuka ni asubuhi siku nyingine. Anashangaa hapa ni wapi? Anakutana bwana mdogo bonge la handsome yuko pale.